Jamii ya Jirongo, Waluhya tushikane na tuende mbele.
Our General Secretariat wa PAG Odera pamoja na viongozi wa PAG, viongozi wote wale wako hapa na wasalimu wote, hamjambo.
Mungu awabariki.
Mrembe vosi, mrembe kandi. Sisi kwa niaba ya Nairobi, naitwa Mheshimiwa Ladwa, nataka kutoa pole zangu kwa familia Jirongo.
Familia ya rafiki yangu, ndugu yangu, my mentor Cyrus Jirongo,
Jirongo alitusaidia sana kama viongozi hasa wa Nairobi wakati tulimjua miaka kama 20 zilizopita.
kanisa letu ambalo limeongeza ibada hii,
Jirongo amekuwa kiongozi wetu ambaye tulimheshimu, na mimi ningetaka kwa hii burial yake siku ya leo, najua viongozi mnaongea na mnaongelea tu Western huku, mnasahau kuna Waluhya zaidi ya milioni 1 kule Nairobi, kuna Waluhya kule Mombasa, kuna Waluhya Nakuru.
rafiki yangu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na wale wageni wote ambao wamekuja hapa siku. Niko na moyo mzito kumwomboleza huyu jamaa ambaye amekufa jeneza.
Hii ni jukumu letu kama viongozi kuleta Waluhya pamoja, vile Mama Elsie amesema, ndio tuheshimiwe kama Waluhya.
Jirongo was a man. Jirongo was a real Luhya man.
Jamii yetu imedharauliwa na kuendelea mbele ni lazima tushikane, tuongee na sauti moja.
Jirongo huyu amelea watu wengi sana, wengi wakiwa kisiasa.
Ningemwomba Mheshimiwa Gumo, wewe ndio mzee wetu, ongoza Waluhya tuende mbele, shikanisha viongozi wote bila vyama, kwa sababu wale Nyanza wanaongea kivyao, sisi hatuongee kivyetu.
Amelea watu wengi sana, mimi nikiwa mmoja wao. Jirongo ametulea, amesimama na sisi sana,
Lazima tuongee mbele kwa sababu tumebaki na mwaka mmoja kwa general election.
lakini ukweli ni kwamba wale walifikiria na kukumbuka Jirongo amewalea walikuwa wachache sana, hata wengi hawako wamekuja kwa hii.
Kwa sababu kwa niaba ya Nairobi nasema pole kwa jamii ya Jirongo, Waluhya tushikane na tuende mbele. Mungu awabariki.
Lakini zile shida Jirongo amepitia mwisho mwisho, hawa watu ambao aliwalea wangekuja kusaidia yeye, Jirongo angemaliza yeye.
Jack, followed by Wanjala.
Sisi tunasema Waluhya tukilia, tunalia anyhow.
Familia ya rafiki yangu, ndugu yangu, my mentor Cyrus Jirongo,
Mtukubali tulie rafiki yetu huyu, kwa sababu huyu Jirongo hajakufa tu kifo cha kawaida.
kanisa
Ukisikia mambo ya Khaniri amesema hapa, Jirongo aliuawa, na hiyo ni ukweli wa mambo.
letu ambalo limeongeza ibada hii, rafiki yangu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na wale wageni wote ambao wamekuja hapa siku.
Huo ni ukweli wa mambo. Huyu Jirongo aliuawa, na hii maswali yote tumeuliza tangu Cyrus Jirongo afe, mbona hatujajibiwa?
Niko na moyo mzito
Mbona hatujajibiwa?
kumwomboleza huyu jamaa ambaye ako kwa jeneza.
Mbona hatuambiwi hii basi Waluhya waliokuwa ndani wako? Mbona hatuambiwi haya maneno yote?
Jirongo was a man.
Ni uchungu sana. Sisi kama jamii tunaendelea kupoteza watu muhimu sana, na serikali imenyamaza.
Jirongo
Nataka kuuliza Rais Mheshimiwa William Ruto, Jirongo alikuwa rafiki yako. Tafadhali, you have all the instruments kutuambia ni nani aliua Cyrus Shabalala Jirongo.
Jirongo ametulea, amesimama na sisi sana. Lakini ukweli ni kwamba wale walifikiria na kukumbuka Jirongo amewalea walikuwa wachache.
Kama rafiki utuambie. Watu wetu wamekufa wengi. Nakumbuka tukizika Jacob Juma.
Wachache sana. Hata wengi wamekuja kwa haya matanga.
Jirongo stood for Jacob Juma. Aliamuka akaongea kama mwanaume.
Lakini zile shida Jirongo amepitia mwisho mwisho, hao watu ambao aliwalea wangekuja kusaidia yeye, Jirongo angemaliza yeye.
Huyu Jirongo ambaye sasa leo tukizika Jirongo tusinyamazishwe. Lazima hayo maswali tuambiwe. Jirongo alikuwa Mluhya, nisimamie mambo ya Waluhya.
Sisi tunasema Waluhya tukilia, tunalia anyhow.
Na wale wanasema mambo mengi hapa ya Luhya Unity, hamukujua moyo wa Jirongo.
Mtukubali tulie rafiki yetu huyu, kwa sababu huyu Jirongo hajakufa tu kifo cha kawaida.
Tukizika Soita Shitanda, Jirongo aliongea. Jirongo aliongea kama mwanaume, alitaka Waluhya tuungane, twende mbele kwa ujamaa.
Ukisikia mambo ya Khaniri amesema hapa, Jirongo aliuawa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Huo ndio ukweli wa mambo.
Sasa leo mema tukiwa hapa siku ya leo, iko story mingi hapa ya Waluhya kushikana.
Huyu Jirongo aliuawa, na hii maswali yote tumeuliza tangu Cyrus Jirongo afe, mbona hatujajibiwa?
Mimi kauli yangu nitafanya kidogo.
Mbona hatujajibiwa? Mbona hatuambiwi hii basi Waluhya waliokuwa ndani wako wapi?
Sisi tangu 1963 Waluhya tumekuwa wapiga kura.
Mbona hatuambii haya maneno yote?
Watu wanakuja wanatumia Waluhya kwa migongo wao, wanavuka wanaenda, wanasahau hawa raia ambao wananchi wanawasema.
Ni uchungu sana. Sisi kama jamii tunaendelea kupoteza watu muhimu sana, na serikali imenyamaza. Nataka kuuliza Rais Mheshimiwa William Ruto, Jirongo alikuwa rafiki yako.
Kauli yangu ni hii. Nimesikia viongozi wetu wakubwa hapa Waluhya anasema, oh, 2027 sio yetu, nyinyi mnajipanga 2027.
Tafadhali, you have all the instruments kutuambia ni nani aliua Cyrus Shaghalaga Jirongo.
Hiyo ni yako. Sisi tunataka Mluhya kwa meza 2027.
Kama rafiki utuambie.
Waluhya mnataka 2027 2027.
Watu wetu wamekufa wengi, nakumbuka tukizika Jacob Juma. Jirongo stood for Jacob Juma.
Najua ndugu zangu Waluhya, tuambiane ukweli,
Aliamuka akaongea kama mwanaume. Huyu Jirongo ambaye amelala.
Chukua
Sasa leo tukizika
wale Waluhya waliokuwa na huyu
Wetangula
Jirongo
Jirongo
na Mudavadi.
tusinyamazishwe.
wamepita sana. Watu wawili watatu wakianza kukula wakiwa ndani ya serikali wanashika Waluhya wanakula.
Lazima hayo maswali tuambiwe. Jirongo alikuwa Mluhya, tusimamie mambo ya Luhya.
Hapana, hapana.
Na wale wanasema mambo mengi hapa ya
Wetangula na Mudavadi.
Nyinyi mkikula kuleni na pesa hii 2027
Luhya Unity, hamkujua moyo wa Jirongo. Tukizika
Hapo. Chukua
Waluhya
Soita Shitanda,
hiyo, chukua hiyo.
tusimame tuongeze.
Chukua, chukua haraka haraka.
Jirongo aliongea kama mwanaume, alitaka Waluhya tuungane.
Wale wanataka support ya Waluhya, taarifa iwafikie mapema. Wale
Watu wanakuja wanatumia Waluhya kwa migongo yao, wanavuka, wanaenda, wanasahau hawa raia ambao ni wananchi wanawapigia kura.
Wakienda maendeleo huko kwingine, maendeleo inaendelea sana, lakini hapa kwetu hakuna maendeleo. Hapa kwetu barabara zikikuja ni za milioni 100.
Atafute Atwoli, tafuta Atwoli.
Kauli yangu ni hii.
Unaona juzi rais amekuwa Kiambu, barabara ni ya bilioni 4 kuendelea mbele.
Nimesikia viongozi wetu wakubwa hapa Waluhya wanasema, oh, 2027 sio yetu, mimi nimejipanga 2022.
Barabara zetu tuko nazo hapa ni zile bado Rais Uhuru Kenyatta ulituachia.
Hiyo ni yako.
Tuambiane ukweli,
Sisi tunataka Mluhya kwa meza
Uhuru, Uhuru, Uhuru.
mambo ya Waluhya ni nini?
2027.
Uhuru, Uhuru, Uhuru.
Waluhya mnataka 2027 ama mngoje 2032?
Mheshimiwa Gumo, umesema mambo na nimekusikia vizuri sana. Sisi kama jamii ya Waluhya, wale ambao wanakula sahi, kuleni na hao wananchi wafurahie.
Mnajua ndugu zangu Waluhya, tuambiane ukweli.
Kuleni na mkule na mnyamaze.
Wale Waluhya wako na roho kama ya huyu Jirongo ni wachache sana.
Table manners, mtu ukikula chakula unakula kama umenyamaza.
Watu wawili watatu wakianza kukula wakiwa ndani ya serikali wanavuka Waluhya.
Asanteni sana Waluhya, tukutane
Crowd, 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 crowd.
Hapana, hapana, hapana.
2027.
Nyinyi mkikula kuleni ya saa hii.
Asante bwana.
2027 Waluhya watajipanga wakuwe kwa meza.
Asante bwana.
Na wale wanataka support ya Waluhya, taarifa iwafikie ndio hii.
Wale waungwana wanakuja, tafadhali. Can you go to the
Wale wanataka Mluhya asimame na wao, mnisikie na mnisikie mzuri sana.
Take those please. 1 minute each.
Mnisikie. Mnisikie. Mimi nakasirishwa sana. Mimi ni Mluhya. Ukikata hapa utaona jogoo inatembea. Yale mambo yanaendelea hapa, ndugu zetu wakienda maendeleo huko kwingine maendeleo inaendelea sana.
Familia ya mwenda zake former minister Mheshimiwa Cyrus Jirongo,
Lakini hapa kwetu hakuna maendeleo. Hapa kwetu barabara zikikuja ni za milioni 100.
Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa former Cabinet Secretary, Mheshimiwa National Speaker,
Mumeona juzi rais amekuwa Kiambu, barabara ni ya bilioni 4 kuendelea mbele. Barabara zetu tuko nazo hapa ni zile bado Rais Uhuru Kenyatta ulituachia hapa. Tuambiane ukweli katika hii mkataba, mambo ya Waluhya ni nini?
Mheshimiwa magavana na waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wananchi, Mulembe, Mulembe handi.
Mheshimiwa Gumo, umesema mambo na nikakusikia mzuri sana. Sisi kama jamii ya Waluhya, wale ambao wanakula sai, kuleni na hao wananchi hawafurahii.
Basi kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Budalangi, naleta pole kwa family ya Cyrus Jirongo.
Kuleni na mkule na mnyamaze. Table manners, mtu ukikula chakula unakula kama umenyamaza.
Vile mumeambiwa, sisi tumewahi fanya na Cyrus Jirongo.
Asanteni sana Waluhya, tukutane 2027 kwa meza.
Mimi nilikuwa kwa bunge mwaka wa 97 na huyu Cyrus Jirongo na Mheshimiwa William Ruto.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sisi ndio tuliingia 1997 tukafanya kazi pamoja mpaka Cyrus akawa waziri.
Nataka tukubaliane. Nataka tukubaliane. Wale wangwana mnakuja, tafadhali.
Kwa hivyo ninamjua Cyrus.
Mumeona GS ameniita pale.
Na hata wakati walipanga family ya Cyrus hapa hawa watoto, mimi hapa labda mimi ndio nasogea karibu na Cyrus kwa watoto.
Take very short time. 1 minute each.
Sisi pia tumejaribu kugonga gonga tuko pale. Na Cyrus ametuacha, na kitu Cyrus alitaka sana ni umoja wa watu wetu wa Western.
Familia ya mwenda zake
Na ningependa kuambia nyinyi viongozi, wakati huu tuko na
former minister
Jamaa wa wifi
mirengo mbili,
Mheshimiwa Cyrus Jirongo,
amepotea wapi?
tuko na United Opposition alafu tuko na huku kwingine.
Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Prime Cabinet
Sisi tunataka kuwaambia nyinyi
Kwa comment.
Secretary, Mheshimiwa National Speaker,
viongozi wetu wale tumeweka mbele ya kwamba sisi kama Waluhya, mahali watachukua Mluhya kwa meza akuwe namba 2, huko ndio sisi Waluhya sisi wote tunaenda kupiga kura kuhakikisha.
waheshimiwa magavanas, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wananchi, Mulembe, Mulembe handi.
Asanteni sana.
Basi kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Budalangi, naleta pole kwa family ya Cyrus Jirongo. Vile mumeambiwa, sisi tumewahi fanya na Cyrus Jirongo.
Haya, watu wa Lugari, hamjambo? Mirembe, Mirembe bosi.
Mimi niliingia kwa bunge mwaka wa 97 na huyu Cyrus Jirongo na Mheshimiwa William Ruto.
Nimejua walikuwa hawataki niongee, wananiogopa.
Sisi ndio tuliingia 1997 tukafanya kazi pamoja mpaka Cyrus akawa waziri.
Kama uko kwa mazishi ya Cyrus Jirongo na wewe ni mwoga, you are in the wrong place.
Kwa hivyo ninamjua Cyrus. Hata wakati walipanga family ya Cyrus hapa kwa watoto, mimi hapa labda mimi ndio nasogea karibu na Cyrus kwa watoto.
Utuondokee bwana. Hauwezi kukosa kuongea sauti ya Trans. Wangapi wanasikia sauti ya Trans Nzoia iongee?
Sisi pia tumejaribu kugonga gonga tuko pale.
Mmekubali niongee? Nimewaletea rambirambi kutoka Trans Nzoia, Kitale, na mnajua huko Cyrus ako na boma na ni mmoja wetu.
Na Cyrus ametuacha, na kitu Cyrus alitaka sana umoja wa watu wetu wa Western.
Na pia mimi ni mbunge wa Saboti awamu ya pili, na pia mimi ni kijana power.
Na ningependa kuambia nyinyi viongozi, wakati huu tuko na mirengo mbili. Tuko na United Opposition, alafu tuko na kwingine.
Leo ni kuambiana ukweli, sisi tunahuzunika kama jamii ya Mulembe.
Sisi tunataka kuwaambia nyinyi viongozi wetu wale tumeweka mbele ya kwamba sisi kama Waluhya, mahali watachukua Mluhya kwa meza akuwe namba 2, huko ndio sisi Waluhya sisi wote tunaenda kupiga kura na Bahatisha.
Tulipoteza Chris Msando tukanyamaza, tukapoteza Juma tukanyamaza, saa hii tunapoteza Cyrus Jirongo, wanataka Pia tunyamaze.
Asanteni sana.
Nimekuja kuambia hatunyamazi. This is the last Luhya you are going to destroy na tunyamaze. Mimi nawaomba wale wako kwa serikali, nyinyi mnajua mimi siko huko.
Haya, watu wa Lugari, mjambo? Mirembe, Mirembe bosi.
Wale mko kwa serikali, tunawaheshimu na msimamo yenu.
Nimejua walikuwa hawataki niongee, wanatuogopa.
We have a story when Cyrus
Kama uko kwa mazishi ya Cyrus Jirongo na wewe ni muoga, you are in the wrong place.
iko sawa eh? Tuko na historia na tumeisoma.
Utuondokee bwana. Hamwezi kukosa kuongea sauti ya Trans. Wangapi wanasikia sauti ya Trans Nzoia iongee?
Wakati Moi alikuwa anataka kufukuza Musalia kwa serikali, it is Cyrus Jirongo who went to face Moi head on na akamwambia Musalia abaki kwa serikali.
Mmekubali niongee? Nimewaletea rambirambi kutoka Trans Nzoia Kitale, na mnajua huko Cyrus ako na boma na ni mmoja wetu.
Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on, umwambie atuambie kifo cha Cyrus Jirongo.
Na pia mimi ni mbunge wa Saboti awamu ya pili, na pia mimi ni kijana power.
Hatubahatishi bwana.
Leo ni kuambiana ukweli.
It is your responsibility, you are the senior most.
Sisi tunahuzunika kama jamii ya Mulembe.
Mrafiki ni ule anakutambua kwa shida.
Tulipoteza Chris Msando tukanyamaza.
Cyrus alikutetea. It is your responsibility to face William Ruto and ask him who killed Cyrus Jirongo.
Tukapoteza Juma tukanyamaza. Saa hii tunapoteza Cyrus Jirongo, wanataka pia tunyamaze.
Mungu awabariki.
Nimekuja kuambia hatunyamazi. This is the last Luhya you are going to destroy, na tunyamaze. Mimi nawaomba wale wako kwa serikali, ninyi mnajua mimi siko huko.
Bwana
Wale mko kwa serikali, tunawaheshimu na msimamo yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
We have a story when Cyrus,
Naomba familia sasa ya Jirongo. Jambo. Bwana asifiwe. Jirongo
iko sawa eh?
has been known to me for many years.
Tuko na historia na tumeisoma.
In 1992,
Wakati Moi alikuwa anataka kufukuza Musalia kwa serikali, it is Cyrus Jirongo who went to face Moi head on na akamwambia Musalia abaki kwa serikali.
when he was Governor of 1992, 94, we were the right honorable Musalia versus Moi.
Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on, umwambie atuambie kifo cha Cyrus Jirongo.
We have been together for some time. We won UDA UDM together. In 2013, he was my party leader.
Hatubahatishi bwana. It is your responsibility, you are the senior most.
And for the first time, elected members of parliament in 2013, I was one of them and Federal Party of Kenya.
Mrafiki ni ule anakutambua kwa shida. Cyrus alikutetea. It is your responsibility to face William Ruto and ask him who killed Cyrus Jirongo.
When I became the senator,
Mungu awabariki.
the time